Qur'ani pumbao langu ni kitabu chenye haki huipati.
Miongoni mwa faida ya aya hii ni kwamba mambo haya tuliyotaja mema mengi, mojawapo ikiwa ni kutoa mali kwa watu aina mbalimbali, ni kitu ambacho cha kufanya uwe taqi. Ibn Umar, Abdullah bin Umar, tuambiwa alikuwa akitoa mali yake yale anayoyapenda kabisa, akisema kwa nini? Asema inna Allaha yaqul lan tanalu albirra, hiyo hiyo birra, huwezi kufika daraja ya wema ukawa ni mtu mwema, mtu mzuri kwa Mwenyezi Mungu, na hapa tutatukulia mtu taqi, ila vipi? Hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mwenye kutoa kile mnachokipenda. Kwa hivyo yeye alikuwa atoa kile kitu anachokipenda kweli kweli, na hiyo ni daraja kubwa zaidi. Manake kutoa kile cha katikati tu sisi ni mambo kazi, kutoa kile unachokipenda zaidi inakuwa ni ugumu zaidi. Na daraja kubwa kama tulivyosema ya kutoa ni ile kufika wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, watu wanajinyima nafsi zao ingawa wana haja wanatoa. Hiyo pia ni daraja nyingine kubwa zaidi. Kutoa ukiwa unacho cha zaidi, yasalunaka madha yunfikuna qul al'afw, waulizwa je, utoe kitu gani? Toa cha zaidi ulichonacho, ndio kawaida. Lakini kuna daraja sasa, ile ni daraja ya kawaida. Daraja kubwa sasa ni kutoa unachokipenda zaidi. Daraja kubwa zaidi ni kutoa wakati wewe uko katika dhiki. Hizi ni darajat katika watu. Sasa utajiangalia wewe mwenyewe, mimi niko katika pote gani? Unajua kama mtihani waweza mwenyewe ukajua sasa hivi mimi niko katika pote hili. Hata hili pengine la minimum requirement mimi sijafika. Hata kutoa cha kawaida mimi naona dharubu sitoe. Basi utajua wewe, usijidanganye nafsi yako, uje wewe uko level gani na atakofanya bidii ukiwa atakofika katika daraja za bir na daraja ya Firdaus al-A'la, uwe umefuata role model gani kina Abdullah bin Umar na wengineo, na ni wengi katika masahaba. Abu Talha tuambiwa aliposikia lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, katika vitu vyangu, katika habu shay, mimi kwangu mimi ni bustani mzuri nilionayo hapa Barha, mahala fulani karibu ya msikiti wa Mtume sasa. Na Mtume alikuwa akipenda bustani hiyo, na kulikuwa na maji, kisima maji yake matamu, apenda Mtume kwenda vile vile kunywa maji yale. Na bila shaka kwa kuna maji namna ile kutakuwa kumekuwa na aina mbalimbali ya matunda. Asema hii basi mimi naitolea kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, nipate kuwa katika watu wa bir. Mtume akamwambia bakhin bakhin, neno la kufurahi vile, kama hongera hongera, umefanya kitu kama hiki wewe. Dhaka malun rabih, hayo ni mali ambayo umepata faida kubwa wewe katika business hii, kumpatia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Dhaka malun rabih mara mbili. Ara an taj'alahu fil aqrabin, badala ya kuatiwa tu hivi hivi Mwenyezi Mungu na mtume wake, akasema mimi naona ijalie sadaka hii iwe katika aqrabin. Ati dhal qurba wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba, basi hii ifanye ni wakfu ya aqrabin, wale jamaa zako, badala ya kutoa kwa watu wa jumla imetiwa aqrabin. Na Mtume alikipenda kulitumia neno hili kwamba kama hapa ametumia dhaka malun rabih, na alimwambia Aba Yahya rabaha albay' katika masala ya hijra yake alipokuwa akihama Suhaibu Rumi, ambaye alikuja Makka na yeye hana chochote, matekwa amechukuliwa na Waroma, kwa sababu asili yake si Mroma, lakini alikuwa ametekwa matekwa wao. Kwa hivyo akachukuliwa, akauzwa, akanunuliwa. Baadaye akakaa pale, akaanza kuamiliana mzuri na yule mtu aliyemnunua, na akawa amekuwa ni mtu huru na akapata pesa na akawa na mali mengi. Alipokuwa ataka kuhama kwenda Madina, wakamwambia Makoresha, hatuwezi kukuacha wewe, umekuja hapa sualuko na chochote, leo una mali kweli kweli, utoke tuna mali yako. Walipokuwa wamemfuata, na yeye alikuwa ni mtu hodari, ana vyembe vyake vikali na kila kitu, asema mwanijua mimi katika kupiga vyembe niko vipi. Kwa hivyo ikiwa nyinyi haja yenu ni mali, mimi nitawaambia mali yangu nimeyawata mahali gani, nendeni mkachukue mali yangu na mniache mimi nihame kumfuata Mwenyezi Mungu na mtume wake. Basi alipofika tu Madina, mtume alimwambia rabaha albay'u Aba Yahya, Biashara yako ishafaulu kweli kweli uliofanya na Mwenyezi Mungu. Umewata kile ulichowata wewe kwa sababu ya kuja katika hijra huku Madina kuwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo nafikiri mengine tumeyataja katika faida tulipokuwa tukizungumza kabla. Hata kwa muda huu mchache tuanze aya nyingine, kisha tuangalie tutaifikia wapi. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumul qisas, mmefaradhiwa nyinyi kisasi, fil qatla, katika kuuana. Alhurru bilhurri, mngwana kwa mngwana, walabdu bilabdi, na mtumwa kwa mtumwa, waluntha biluntha, na mwanamke kwa mwanamke. Tutaieleza inshallah. Hapa yataka tueleze mambo mawili. La kwanza kisas, tutakitaja inshallah kiasi fulani leo na tutaje zaidi wiki itakayokuja. Lakini kitu kimoja, Mwenyezi Mungu amewakhatibu Waislamu ya ayyuhalladhina amanu kwa kusema kutiba alaikumul qisas, kama alivyowakhatibu baada ya aya mbili tatu zitakazokuja, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, ikimaanisha kisasi ni faradhi kwa Waislamu wakisimamishe kama ambavyo saumu ni faradhi Waislamu wafunge. Kwa hivyo wale ambao waona Uislamu ni kufanya ibada, tuna shairi la ibada, kuswali na kufunga na kutoa zaka na kuhiji, mambo mengine ya kupelekesha ya kupekesha dola ya Kiislamu vile inavyotakikana, mojawapo ni kisasi na kila kitu na sheria ya Kiislamu kwamba haimo, wamekosea. Hii ndio Qur'ani yatoa uslubu ile ile, khitabu ile ile ya alladhina amanu kutiba alaykumul qisas, na ikitoa vile vile ya alladhina amanu kutiba alaykum siyam. Hiko ni kitu muhimu. Kitu cha pili, kabla katika asbabi nuzul tujue kulikuwaje katika watu kabla ya kuja kisas. Mayahudi walikuwa katika vitabu vyao iko katli, iko mtu akiua au wawe basi, hakuna dia wala hakuna kusamehe. Manasara haikuwako kuua kisas, ilikuwa kwa afu, kusamehe tu. Waarabu walikuwa saa nyingine wana kisasi cha kuua mtu kama ameua, na saa nyingine kuna dia, lakini hakuwa na uadilifu. Vipi? Akiwa mtu ambaye kabila ni tukufu ameuawa mtu wake, na ndio sababu ya hii aya kusema namna hii. Kwa mfano ni mtumwa, atasema sisi mtumwa wetu aliyeuawa ni lazima kutoka katika kabila lenu tumuue mngwana wenu, kwa sababu sisi ni watu bora zaidi. Kama mtumwa kwetu ni sawa na mungwana kwenu. Na ikiwa mwanamke ameuawa kwetu ni lazima tumuue mwanamume, na ikiwa mwanamume ameuawa kwetu ni lazima tuwaue wanaume kadhaa kwenu, kwa sababu sisi si hali moja, si mustawa mmoja. Na ndio Imam Abi Hanifa kwa tafsiri tutakuja kuzungumza kusudio, asema hapa si kwamba alhurru bilhurri walabdu bilabdi, kwamba akiuawa mngwana lazima alipwe mngwana, auawe mngwana, na alikiuawa mtumwa auawe mtumwa, na akiwa mwanamke au mwanamke, kwamba inamaanisha hii ndivyo ilivyo. La, kuuawa anauawa yule aliyeua ndiye anayeuawa, awe amemuua ni mtumwa au vingine. Lakini hapa ilikuja kwa vile muktadha wa mambo yalivyokuwa, na tutazungumza inshallah kwa urefu kidogo katika darasa litakayokuja. Lakini sasa tunataka kuitoa fikra tu ile ambayo tumejaribu kuieleza. Anasema Imam Abi Hanifa na ashabihi, watu wake, wanafunzi wake, kina Abu Yusuf na kina Muhammad al-Hasan al-Shaibani na wengineo na wenye kufuata madhhabi yake, wa Thauri wa Ibn Abi Layla, na hii ni kauli ya Abu Daud na kauli Ali bin Abi Talib na kauli Ibn Mas'ud, kwamba mkusudio hapa ni kutaja, sio kwamba ni kutaja kuwajibu wale ambao ni Makureishi waliokuwa katika hali yao masala ya kuua mtu akiwa ni mtumwa itakuwa hivi na hivi, lakini kusudio lake ni kwamba aliuawa, ule aliyemuua mtu atauawa na yeye vile vile. Asema kwamba wao walikuwa wakifanya hivyo, lakini kusudio hapa ni yule aliyeua ndiye atakayekuuawa.
Duna ghairihi, sio mwingineo. Falaisa fil aya dalilu ala annahu la yuqtalu lhurru bilabd, katika aya hakuna dalili kwamba ikiwa muungwana amemuua mtumwa hafai kuuawa, la. Au annahu la yuqtalu rajulu bilmar'a, au kwamba mtu ikiwa ameuawa mwanamke, yani mwanamume amemuua mwanamke hatauawa yeye aliyeua, la, hilo sio kusudio. Kusudio ni kwamba anaeleza kwamba ile kutiba alaikumul qisasu fil qatla, mmefaradhiwa nyinyi kisasi katika kuuana, ni kwamba yule aliyeua ndiye atakaye kuwa ni mwenye kuuawa. Wa hadha ndio aliyosema kullu qatilin sawaun kana hurra au si hurri, atakuwa ni mwenye kuuawa. Na ijmaa imekuja katika masala ya mwanamume akiwa amemuua mwanamke kwamba vile vile atauawa yeye yule mwanamume, na vile vile imekuja kwamba Muislamu akimuua kafir dhimmi atauawa Muislamu vile vile, kwa sababu Mtume sallam aqada, alisimamisha kiswasi kwa musliman bidhimmi, Muislamu aliyemuua dhimmi, akasema ana ahaqu man waffa bidamihi, mimi ni haki zaidi ya kuwa ni mwenye kutekeleza mtu aliyeuawa, yani dhimmi awe ni mwenye kuuawa Muislamu. Na Umar radhiallahu anhu na Ali walifanya mambo hayo, na akasema Ali, inna a'tainahum kafir dhimmi, yani dhimmi ni yule ambaye amekaa kwa kubaliana na Waislamu na ni musalih, hana vita, si kafir harbi, si kafiri ambapo kwamba anapigana. Akisema Ali, inna a'tainahum alladhi a'tainahum, tumewapatia ahdi tuliowapatia, litakuna dimaahum kadimaina, ili damu zao ziwe kama damu zetu. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, basi yule ambaye amesamehewa na ndugu yake, yani akawa yule wali wa aliyeuliwa mtu wake akakubali kwamba sitaki kisasi mimi, atatoa dia. Kwa hivyo fa itba'un bil ma'ruf, ni kumfuata kwa wema, awe ni mwenye kulipa ile dia. Wa adaun ilayhi biihsan, na yule aliyesamehewa awe naye ni mwenye kuendelea kuilipa dia ile kwa njia ni mzuri, ambayo ni mzuri. Dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma, hiyo ni takhfif kwa sababu alikuwa kitambo kama tulivyosema, ikiwa ni upande wa Mayahudi ilikuwa mtu akiua sharti auawe. Leo mumeletea dia, ni takhfif na kumeseviwa nafsi ya mtu. Min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, wa rahma, na ameonea huruma. Faman i'tada ba'da dhalika falahu adhabun alim. Lakini sasa mtu akiwa atafanya uadui, mtu ashatoa, amekubali, amesamehewa, hatauawa, ametoa dia yake, kisha waje wale watu waliokubali dia wawe wenye kumuua, basi hapo itakuwa mtu huyo amefanya jambo baya sana. Falahu adhabun alim, kesho akhera mtu huyo atakuwa ni mwenye kupata adhabu kali. Inshallah leo tutakoma hapo, kisha tutaendelea tena darsa itakayokuja kuieleza zaidi aya hii na kuieleza aya itakayokufuata, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, ili ipate kufahamika masala haya ya kisasi, na tuangalie vile vile tukompea na masala ya watu wale ambao wapinga capital punishment, kwamba wamekuwa wapinga sana mtu akiua asiuawe, wakiona ndio huruma, badala ya kuona kwa nini mtu yule alimuua mwenzake, hilo ni jambo la makosa, wao wampigania huyo, na madhara yake yanakuwa ni gani? ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا. ربنا لا تحمل علينا اسرا كما حملت على الذين من قبلنا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على Muhammad وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Ni kitabu chenye haki huipati.